Mtalinda viongozi wetu, mtalinda biashara zetu. Wewe Kipchumba umesukuma sisi kwa ukuta, na tumesema kama serikali hawezi linda sisi, tutajilinda kama jamii. We have a right for self-defense and we shall protect ourselves from goons and from police. Those young men you are calling Mungiki, shame on you. They are here to protect the community, to protect their businesses, to protect our churches, to protect our women. Pale Ol Kalou tuliwanyorosha, hatukunyorosha hawa. Huyu Kipchumba alikuwa ametuma polisi wahuni wakaua watu wawili, wakajeruhi watu 20 na wakanajisi wa mama, na ndio vijana wetu wakasema hawezi kubali hiyo ujinga. Na mimi nikiwa kiongozi ya jamii nimetangaza hakuna siku ingine goons na polisi watatumwa hapa kuharibu amani ya watu ya Mlima Kenya, na haitawezekana. Na wewe hapana tisha sisi. Kama wewe ni mwanaume, si ukamata Riggy G upeleke kwa sel. Wewe kwa mwaka moja unatisha Riggy G. Oh, utatuona, oh, tutashika wewe. Mbona unangoja nini? Si unishike? Uonana na hii watu ya Mlima Kenya. Kama wewe ni mwanaume kamili, si ukuja unikamate. Mimi niko na jeshi sina. Vijana mko? Vijana mko? Wewe Ruto umetujaribu for too long. Umetusukuma kwa ukuta. Umefuta watoto wetu kazi. Umetuharibia biashara. Umehangaisha watu na KRA. Sasa unatuma goons kupiga sisi. Unatuma polisi kupiga sisi. Tunasema enough is enough. Shaigana na shaigana. Hatuwezi kubali tena ya kuhangaishwa. This is our country. Sisi tuko na haki ya kuishi Kenya. Na sisi ni jamii ambayo tunajivunia biashara, tunajivunia bidii yetu. Hatutakubali William Ruto, tulikuchagua wewe, hatukuchagua wewe kutuhangaisha na kutumia sisi goons na polisi watupige. Umeua watu wawili pale Ol Kalou, umefanya mama amekuwa mjane. Na sasa juu ya hiyo, kuliko ukamata hiyo polisi wampiga transfer. And then huyu kijana yako anatisha sisi ati atatuhangaisha. Anangoja nini? Anangoja nini? Sisi tuko hapa. Sisi tuko hapa. Harambee! Harambee! Mimi watu ya Mwea, watu ya Gategi, mimi naomba msamaha. Huyu Karinda mimi ndio nipigia kampeni. Mimi najua amewachilia nyinyi.